Jemedari Saidi mwana wa Kazumari, nikianza nawe katika hili kwa siku ya leo.
Mbogo wa nini tena?
Mbogo kwa maana si wametoka katika mashindano ya kimataifa jamani. Kwa wana hasira na wao pia wanataka kuwarejesha mashabiki zao, wapate furaha. Unajua mashabiki wanataka ushindi tu, hakuna kitu kingine ambacho wanakitazama zaidi.
Mimi nafikiri huko ndani Simba walitoka wakiwa na furaha kwa sababu mchezo wao wa mwisho ulikuwa na Young Africa, sio?
Yes.
Kabla hawajaingia kwenye mashindano ya kimataifa.
Nizungumzie mechi yao ya mwisho, lakini kwa maana ya kimashindano pia ya kimataifa.
No, mashindano ya tunayozungumza sasa hivi si ya ndio tunayozungumza ya ligi, si ndio?
Sawa, hayo ni ya ligi. Yaani uko sahihi. Yes, sawa. Lakini mimi nilichozungumza ni mechi ya mwisho ambayo ilisababisha wakatoka kwenye mashindano ya kimataifa hatua ya robo fainali.
Hawakuhuzunika, unajua Simba kwenye mashindano yao wakati wanatoka, kwa sababu almost mechi ilikuwa ni sare ya bao 1-1.
Kwa hali iliyopo sasa hivi wangefanikiwa kupita kwenda nusu fainali, furaha ingekuwepo sawa sawa na sasa hivi waliokuwa nayo.
Wangekuwa na furaha kama wangevuka, lakini sidhani kama wamehuzunika kiasi hicho wakati wametoka.
Ni sawa tu, ni sawa tu, vyote sawa.
Na mimi ndio maana nasema kwenye ligi wao walitoka hapa wakiwa wana furaha na wanarudi wakiwa na furaha ya kwenye ligi. Mara mwisho wao walifaidika kwenye uwanja wa Taifa kupata mabao mawili. Si ndio tangu baada ya pale ndio wanacheza sasa hivi, si ndio?
Hiyo ni mechi ya ligi, yes.
Kwa bado wanarudi kwenye mechi ya ligi wakiwa na ile hali yao ya kwamba tuliachia hapa.
Kwamba waliipiga nani?
Waliwafunga Young Africa mabao 2-0. Kwa tuliachia hapa na kuanzia hapa sasa tunakwenda mbele. Na ukiwasikiliza wenyewe wanasema kwamba nguvu zao sasa wameelekeza kwenye FA Cup na ligi. Sasa ligi ndio hii, kwa namna yoyote ile, pamoja kama wanajua kwamba nafasi yao iko reserved pale, hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kuichukua, sio Singida wala sio Azam. Lakini pia wao wanataka, bado wana matumaini ya kwamba wanaweza kuwa mabingwa, kwa sababu lolote linaweza likatokea kwenye mpira. Na wanakuwaje mabingwa kama wapati point 3 dhidi ya Namungo ambayo uwezo wake kusema ukweli sio ule uliokuwa mwanzo. Kwa hiyo lazima watakwenda full swing kwenye mechi hii na watoe hadhari pia kwa Azam ambao watakwenda kucheza nao Jumapili kwamba tuko ukanda huu huku tunatoa maonyo. Tulianza na wenyeji huku, alafu mtakuja nyinyi ambao tumeazima kiwanja cha Nangwanda sijaona. Kwa hiyo lazima kwa namna yoyote itakavyokuwa, na Simba najua nataka kurudia kile walichowafanya Azam kwenye nusu finali kama hii kabla hawajaenda kukutana na Young Africa walivyocheza nao Songea, waliwafunga bao 1-0. Kwa hiyo ili kurudia kule lazima, kwa sababu wamecheza mechi muda mrefu, wacheze mechi hii, wacheze mechi ya Jumapili. Hii ndio itakayotoa mwelekeo mechi ya Jumapili utakuwaje pia. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ugumu sana utakuwa kwa upande wa Namungo sana, na kwa sababu Namungo amekuwa na matokeo mabaya, yani mchanganyiko, na kwenye kiwanja chao pia wameruhusu mara kadhaa kupoteza michezo na wanaruhusu.
Jimmy, sorry. Nataka niulize ili useme kwamba Simba Sports umefanikiwa msimu huu. Yaani umekuwa ni msimu wa mafanikio. Wanapaswa kufanya nini? Yaani wanapaswa kuachieve nini ili tuite kwamba msimu huu Simba Sports umefanikiwa?
Kwenye level gani? Nyumbani au ugenini au total?
Msimu huu walikuwa na malengo kwenye mashindano yote. Walikuwa na malengo kwenye mashindano ya kimataifa ambayo target ilikuwa ni kufika semifinals. Walikuwa na malengo kwenye ligi kwa maana kuchukua ligi, lakini kuchukua pia Azam Sports Federation Cup. So ili tuseme msimu huu Simba amefeli msimu, yani msimu wa Simba umefeli au umekuwa ni msimu wa mafanikio, Simba msimu huu atakiwa afanye nini?
Nyumbani lazima achukue kikombe chochote, na nafasi hiyo anayo kwa sababu yuko kwenye nusu finali ya FA ambayo itachezwa na Azam.
Sasa mimi sizungumzie nyumbani, tunazungumzia yani kwenye target in general.
Yani in general.
Sasa unataka target in general, naanza na nyumbani.
Yes. Okay.
Sawa, si kuna vikombe viwili nyumbani vya kushindania na vyote bado anashindania. Kwa hiyo huwezi kumuita pia hajafanikiwa, si ndio? Kwa sababu bado yuko kwenye ushindani wa kutafuta makombe mawili. Kimataifa lengo lake lilikuwa ni nusu finali, hakufika.
Ambayo hiyo tunaweza tukasema kimahesabu.
Sawa.
Bado nafasi anayo kimahesabu.
Hata nje ya mahesabu inakuwaje bwana? Kwani kuna bingwa tayari amepita? Si hakuna?
Kwa mechi zilizopo na kiuhalisia anyways. Ndio maana nasema kwa mahesabu.
Mechi zimebaki ngapi? Ndio maana ndio inaosema kwamba hata Yanga hajawa bingwa. Kwa nini hajawa?
Mechi sofa ni 26 na tofauti ya alama 5.
Bado mechi 4.
5.
Bado mechi 4. Mechi 4 si mechi 10, alama 12. Si ndio? Bado Simba anaweza kuwa bingwa. Niwakumbushe Simba amewahi kuwa bingwa kwenye mechi ya mwisho akitoka nafasi ya 4 kwenye ligi. Aliyekuwa anaongoza alikuwa Young Africa, anahitaji sare tukafungwa.
Mtu mwingine alikuwa anataka kushinda akapata sare, akaibuka kutoka nafasi ya 4 na akawa bingwa. Wakati huo mimi nacheza. Sawa. Kwa hiyo historia mimi naikumbuka. Kwa bado tuna Simba wana nafasi unless wapoteze mechi mbili. Na Young Africa wao wanashinda tu, ndio watajitoa kwenye mbio. Kwa hiyo bado wako kwenye mbio. Wakifungwa na Azam wakatoka, maana yake hawezi tena kushinda kikombe. Si ndio? Kwa hiyo tutaenda mpaka mwisho wa msimu, tutakuwa kwenye nafasi kwamba kama Simba wamepoteza vikombe vyote kama ilivyokuwa msimu uliopita, wakaishia robo finali kama ilivyokuwa msimu uliopita, msimu huu pia kwao utakuwa mbaya kwa sababu hawajatimiza lengo lolote kati ya matatu ambao walikuwa wamejiwekea. Otherwise, kwa sababu wako bado kwenye malengo na wana nafasi ya kutimiza malengo machache waliokuwa nayo katika matatu, moja nusu finali limeshindwa. Sawa, lakini ubingwa wa ligi na ubingwa wa FA bado wako kwenye mbio. Hatuwezi mimi siwezi kuwaona kama
Lakini
Au mzee wa
wameshinda.
even race ya hapana, kwa sababu kwani una baada ya kwa mfano league, after league, ligi ya ndani, sio ligi ya ndani umekosa kikombe, utakiwa baada ya ligi ya ndani kukosa kikombe unatakiwa kupata tiketi ya nini?
Jambia umeona shughuli yao ni kama ime Maana mzee wa Jambia huyo mtihani sana.
International, sio?
Yeah, kwa msimu ujao.
Kuna nafasi mbili za kwenda mashindano ya kimataifa tena CAF Champions League. Simba is there, right? I will say achievement.
Lakini sasa kwa Simba
Oh, you say achievement.
Simba, mimi nafikiri Simba wameondoka kwamba wakipata nafasi ya kimataifa ndio achievement kwao.
washatoka huko. Hawezi
That is given.
Kwa hiyo nini?
That is given.
Kwa
Haiwezi kuwa hivyo.
hiyo haiwezi kuwa mafanikio kwa Simba.
achievement ni nini? Kikombe.
Haiwezi kuwa hivyo.
Yes.
Achievement ni nini?
Yes.
Kikombe.
Cha
Yani
Na wafike nusu finali.
NBC.
cha NBC na cha FA.
Tunarudi na.